Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno.
Tumefungwa goli 5 leo, imeniuma. Nimetoka kabla hata dakika 5, yani dakika hazijaenea. Leo inaniuma kama mimi mnyama damu. Nimetoa hela yangu natokea Ubungo huko Mbezi kuja kuangalia mpira. Leo nafunga goli 5. Yaani kama beki wangu Inonga na muamini, sikutegemea kama angeniangusha kiasi hicho. Inonga ameniumiza. Kwani haruhusu Aziz Ki anaokota mpira mpaka golini kwetu. Yaani nimeumia sana kwa kweli.
Lakini nyinyi mvua mlisema ni ya Simba hii. Mvua yenu imekuwaje leo?
Yaani ndio nashangaa matokeo yaliyotoka ya leo. Siamini matokeo ya leo, siamini.
Kwani uamini?
Timu yangu nilikuwa naiamini. Yaani nilikuwa naiamini sana. Sikutegemea kama nakuhusu goli 5.
Mama Aziz Ki. Kuna tangazo moja linaonyesha unaendaje sasa nyumbani na umeshapigwa?
Yaani hapa naenda naumia. Yaani wenye kuwa wanajua nimevyoumia. Moyo wangu ameutesa sana. Leo sidhani kama atasinzia.
Lawama apewe nani?
Lawama apewe kocha na benchi la ufundi wote wapewe lawama.
Fanya nini kocha?
Kocha amekawia kufanya sabu.
Unamuonea kocha.
Kwa nini asingemweka Fili? Yaani mpaka dakika zinasogea. Fili kwa nini asimweke Fili? Fili anafanya makubwa kila siku, Fili anafanya makubwa lakini hawamuweki. Kwa nini? Mimi naumia kama shabiki wa Simba, kwa nini anifanyie hivyo? Yaani naumia kakaangu.
Lakini mlisema huyu kocha ndio mtaalamu wa dabi, imekuwaje leo?
Yaani mimi kocha sijai kumuelewa hata siku hiyo.
Aondoke.
Sijai kumuelewa kocha. Aondoke, atuachie timu yetu. Mimi naumia, aondoke jamani.
Wewe waambie wasome jezi kwanza blaza.
Kocha aondoke tena jamani.
Aondoke.
Blaza wasome jezi.
Mimi sielewi mfumo wake, siuelewi kabisa.
Hawaelewi.
Watu atuwekea Onana.
Asiosha nani sasa?
Yule asiondoke.
Kweli, mechi kama ile vile na Mwanzania na Onana mara Moses Phiri.
Itakuwa abaki yule.
Onana mfungaji bora lakini mmesajili yule.
Tumepigwa pale, hamna mchezaji, hamna mchezaji.
Asiondoke Mr. Objective.
Bwana kweli.
Blaza yule asiondoke.
Mr.
Asiondoke naomba.
Objective asiondoke, Objective.
Naomba yule asiondoke bwana. Yule kocha mzuri sana. Ile isipokuwa kwamba leo Simba wenyewe wameingia kwenye mfumo. Umeona bwana?
Objective.
Ila kocha mzuri sana. Ila Simba wenyewe wameingia kwenye mfumo. Umeona? Walichojanganya Simba mvua ilivyoanza kunyesha, wao wakaona wao watakuja kutufunga.
Mr.
Sisi tulichokaa tumefikiria ya akili yetu.
Objective.
Sisi tunataka pointi 3. Umeona bwana?
Tunahesabu. Mvua imenyesha Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi.
Tunaanza kuhesabu Jumatatu, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Hawana cha kutuambia.
Pili. Mr. Objective asiondoke, tunaomba
Anaona cha kutuambia. Yaani sasa hivi tunapigia mpira popote wanavyotaka. Kama hivi irudiwe itufute.
irudiwe.
Irudiwe. Irudiwe, hatutaki.
Tuko ugenini, tuko ugenini.
Hatutaki.
Matangazo hataki.
Hatutaki irudiwe.
Tuko ugenini. Hatutaki matokeo.
Irudiwe.
Tuko ugenini.
Hatutaki. Hatutaki. Tumeonea hatutaki.
Manula alikuwa anaumwa.
Irudiwe.
Manula alikuwa anaumwa.
Irudiwe.
Tunataka mechi irudiwe.
Irudiwe. Manula anaumwa, irudiwe.
Manula alikuwa anaumwa. Haki ya Mungu nakwambia.
Irudiwe, Manula anaumwa. Haki ya Mungu, Manula anaumwa, irudiwe.
Ana alikuwa anaumwa, tunaomba.
Blaza irudiwe.
Tunaomba mechi irudiwe.
Blaza irudiwe.
Kwa ubora barani Afrika, dabi ya nambari 4 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa CAF. Niko na mnyama kabisa kindakindaki wa Simba Sport Club, mwanangu mwenye Baden. Baden inakuwaje?
Safi kaka, vipi?
Shwari.
Safi safi ndugu yangu.
Bana leo hamsa humo ndani.
Da, ndugu yangu, yani hapa tunawaza matokeo uwanjani tushapata, tunawaza tunaishi maisha gani mtaani huko ndugu yangu. Maana haya matokeo tunapata leo, tuna miaka 10 nyuma na moja tulifunga Yanga goli 5 bila. Leo hamuja kurudisha. Kiukweli yani Robertinho atuombe radhi, ametukosea pakubwa sana.
Kwa nini?
Tuna miaka 11 tunalinda heshima yetu ya goli 5. Tubidi tufungwe mechi lakini sio goli zote 5 hizi. Yaani kwamba kiukweli mimi nasema viongozi wa Simba waache tena uongo. Tumeongea sana masuala haya kila siku tunaongea na kila siku tunazidi kuongea. Simba tuna miaka 4 au 5 kila siku tunarudia makosa, tunarudia makosa yale yale, tunarudia makosa, tunarudia yale yale makosa.
Makosa gani sasa?
Makosa ya kusajili wachezaji ambao hawaeleweki, tunakuwa tunajaribu wachezaji hapa kwetu sisi. Lakini sisi tumeona amekuja Engineer Hersi kwenye mpira, ana mwaka sio wa pili kwenye mpira Engineer Hersi. Lakini kila siku anazidi kutuzidi na kutufundisha vitu vingi, kutufundisha vitu vingi.
Ubora wa Yanga leo ulikuwa wapi kwenye mechi ya leo mpaka mkapokea hamsa hizi?
Timu nzima bora Yanga. Timu Yanga bora, kocha wake bora, benchi ya ufundi bora, viongozi wao pia ni bora Yanga.
Kwani viongozi wenu nyinyi si bora?
Hawana, yani hawajafika ubora huo kama wa Simba ambao upo. Yani Simba ile nembo wanaosema Simba ikaimbwa Afrika nzima. Viongozi wetu bado hawadeserve kuishi kwenye nembo hii hapa ya Simba.
Baada nyinyi mashabiki wa Simba mlikuwa mnasema kocha huyu Robertinho ni master wa dabi. Inakuwaje tena leo mzigo wa lawama unakuwa kwake?
Bro, mimi nimeongea sana. Kiukweli mimi nimeongea sana. Kiukweli toka msimu huu umeanza sijawahi kumkubali Robertinho. Kwa sababu amekuwa pia mwenyewe haeleweki na pia yeye mwenyewe hana uhakika wa kikosi chake kipi ambacho anakiamini yeye mwenyewe Robertinho. Kwanza anatuongopea sana Robertinho. Anatuongopea sana sana, anatuongopea. Simba, viongozi wa Simba wajitathmini wanachokifanya, wanaikosea hadhi Simba. Viongozi wa Simba wanaikosea hadhi Simba, benchi la ufundi inakosea hadhi Simba. Simba wataki advantage, wanatudhalilisha sana, wanatumiza sana. Tuna hiki ambacho tunakipitia, tuna miaka 4 mitano mbele huko, Simba itarudi chini tena. Simba imetoka chini imeenda juu, sasa hivi Simba irudi tena chini, irudi tena chini itarudi.
Tunamwomba tajiri, kesi unasema kwamba kuna watu wanamfelisha, hawataji watu ambao wanamfelisha, kwa sababu tumeona leo Engineer Hersi ni rais wa timu, si ndio? Lakini mazoezi ya Yanga yupo, timu mkoani yupo, kila sehemu yupo. Tayari gani kila siku ya kazi ni kwa katu Instagram, Simba timu kubwa, tumefika mbali, leo nilikuwa na kiongozi huyu, kiongozi yule, lakini uwanjani haonekani, afuatilii. Timu ina mapungufu mengi sana Simba. Simba mwalimu wa fitness ni mbovu sana. Simba haina fitness. Leo ukiangalia Simba, Pacome Zouzoua anachukua mpira Pacome, anapiga chenga watu watatu wanne, anapiga chenga wa Simba. Simba hawa react. Simba wanaangalia tu. Wachezaji wa Simba wanaangalia muda mwingi sana. Toka kipindi cha kwanza ilikuwa Chama nani yule Saido na Baleke wakule juu akiona mpira Shabalala huku hawataki mpira. Yaani wamekaa sababu mpira mguuni. Kila mmoja na mangambo zake akabe. Ya leo bila ubora wa ngoma leo. Bila ubora wa ngoma tunafunga magoli zaidi ya haya hapa. Bro, Manula ametoka majeruhi. Wewe Manula mwana siku nyingi kwamba yuko vizuri. Ungemcheza mechi na EF, mechi nyingine huko ndio hajamcheza leo mechi ya Simba na Yanga. Mwalimu anatukosea pakubwa sana, mwalimu wa Simba. Anatuaminisha uongo. Sisi tumeongea sana tukasema jamani Simba haichezi mpira vizuri. Kila mechi ya Simba imeruhusu goli. Tumeongea sana masuala tukaambiwa kwamba ukitaka mpira mzuri nyumbani kwenu huko, sisi tunataka mpira hapa matokeo. Tumeona leo, tumeona uzalishaji leo tumeuona.
Lakini hichi kikosi ndio kilichocheza na mabingwa mara nyingi zaidi wa Champions League, Ahly. Kwani waliwawini wapi? Mbona Ahly mliwaweza mkatoa nao sare?
Al Ahly kiukweli msimu huu alikuwa bovu, na pia hii mechi ya Dar es Salaam walikuwa wana bahati. Al Ahly mechi ya Dar es Salaam walikuwa wana bahati. Bro, sisi leo Simba tumehukumiwa na quality ya wachezaji ya Yanga, tumehukumiwa na quality ya kocha wa Yanga, tumehukumiwa na kocha wa viungo wa Yanga. Yanga muda wote wako timamu kimwili, wako timamu kiakili, wanataka mchezo, muda wote wanataka mchezo. Kuna wakati wanatupanikisha, tunakubali kupaniki. Sisi Simba tumekaa wakiza wao faulo Yanga wanaomba kadi, alafu wanatoa kadi, tukiza sisi faulo, wachezaji wetu wamekaa kimya wasubiria. Yaani sisi Simba tumekuwa hatuna kiongozi uwanjani, tumekuwa tupo tunakimbia kimbia tu ovyo uwanjani. Bro, tumefungwa leo, tunaanza nyumbani, kazini. Miaka hii game tumefungwa leo goli 5. Tuna imani sio sisi na wajukuu zetu waja wakaribu matokeo yao, na sio sisi tena.
Mwezi huu una kimbembe kingine na matajiri wa Chamazi Azam Complex. Unajiona ukichomoka kwao?
Sisi kuna timu ndogo tukashinda kwa mbinu kiasi unasemaga. Siku sisi Simba ambacho kinasaidia ni kwamba mchezaji mmoja mmoja ni mzuri. Siku leo akiamua Chama iko kwenye form, Chama akipata matokeo, akiamua yeye kucheza mpira vizuri anapata matokeo. Lakini kiujumla kwa timu Simba hatupo vizuri timu nzima. Pia viongozi watusaidia kina Onana, Onana watoka wapi Onana? Mbona wachezaji wazuri wapo wenzake, mbona wachezaji wazuri wanapata wachezaji? Si kila siku tunaungaunga. Wewe msimu tupata wachezaji wazuri wawili tu. Chameloni na Ngoma, wengine wote ushubwana mtupu.
Unadhani ni muda sasa pengine wa kocha wa boli Juma Mgunda arejee kwenye kocha Simba?
Mgunda tumemuona akacheza mpira vizuri, sijui hata kwa sababu gani amtimua Mgunda. Alikuwa na watu lakini alipambana Mgunda. Lakini leo hii tunamuona kocha huyu haeleweki, mwenyewe anabahatisha, mwenyewe hajiamini, anacheza yeye kama akamsa huyu leo, kesho yule, yani mwenyewe tunakuta mwenyewe tu kocha hajiamini. Yani hajui apange nani kwamba ni mchezaji wake sahihi, hajui. Mpaka leo Simba first 11 haina.
Bana, shukrani sana Bade.
Asante asante.